Oshi enatala asioki naikara. Ntarakilo nitoki osotila nkomomi. Aneliki lopapa lenkoyo lamaitoki airorie. Amanyata natikila enkakitauto. Natubulaki pisai nkanya nkang'itie. Narakurro matanya layiok tenkenkai enkingo. Nayieyio nana nkoshuak eitoi yeyio. Ishake narunkalo orpusi lormorra. Naa nteke narumita eyioki tenkare ng'iro. Murero nalaramare loolaing'ok oltiarke. Yalayo heoyo.
Welcome back to the broadcast. Now, in other news, I beg your pardon, this just in, the CEO of Liwalo Liwe was just shot dead. The CEO of Liwalo Liwe has just been shot dead. An image of a man suspected to be behind the shooting was caught on CCTV camera while fleeing the scene. So far, the only information we have is that the suspect identifies as a detective police officer. It is not clear as to how true this allegation is, as the police spokesperson has not yet released any new information regarding this allegation. Citizens are being advised to be vigilant and to report any new information to the police that will aid them to capture the suspect.
Very nice. So sasa CCTV imefika kwa mikono ya nani? Ya polisi. Ndio wanagundua, oh my gosh, ule mtu tulikuwa tunadhani ni mtu wetu, kumbe ndio anachachishia wananchi. Wakaanza kurudi kwa statements za watu ambao wameibiwa before. Wanaenda wakiwauliza, ehe, wakati uliibiwa unaweza kuwa unakumbuka ule mtu alikufanya mbaya? By any chance uliona mtu kama huyu hapo karibu na wewe? Wanaona picha ya Cheruiyot wanasema this is the guy, huyu mtu anatufanya mbaya sana hii town bana. Hapo ndio polisi wakagundua, all right, kwa hivyo huyu jamaa si msee mpoa. They made it known ya kwamba Daniel Cheruiyot ni jangili, ni jambazi and we are coming after him. Of course Daniel Cheruiyot anakuja anagundua hiyo ripoti. Oh, polisi washanigundua. Okay, wanasema wanataka kunichachishia. In fact, katambe sasa. Si mshanijua, kujeni mnishike. Sasa ni kuvuruga. Nani anakwambia Daniel Cheruiyot hajaingia hii Thika town? Ameenda amepata one of the executives wa company inaitwa Broadways. Mwindi ametoka sijui bank kama ni bank alikuwa anaelekea, risasi. Akamaliza na wakamuibia. Hii story yote ikihappen, intel ishafika kwa makarao, washaambiwa in fact ule jamaa ameangusha executive wa Broadways ni Daniel Cheruiyot. Huyu jamaa amekuwa ungovernable, ni hatari. The sooner we have him the better. Wakaanza kukaza kamba, wanashinda wakituma tu maripoti. In fact sasa washaanza kuweka mpaka rewards. Huyu mtu anasumbua. Mkishika huyu mtu tunawapatia 100,000 shillings. Mwananchi yote ako na ripoti yoyote itatulead directly to huyu jamaa, whether dead or alive, tunakupatia 100K. Daniel akaona hivi akaona, oh, okay, mumeamua kucheza mpaka na wananchi, ni sawa, ni kuchachisha sasa. Huo Daniel akiwa harakati zake pale Ruiru alikutana tu na polisi kibahati. Daniel Cheruiyot anaangusha karao Ruiru. Unfortunately for him, inajulikana vizuri ya kwamba yeye ndio ameangusha karao wapi? Ruiru. It does not take long before Daniel Cheruiyot anakutana na karao mwingine Parklands, akiwa heka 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 za shughuli shughuli zake, anaweka karao wa pili chini. It does not take long before Daniel Cheruiyot anakutana na askari wa Buruburu Police Station. I think wanakutana somewhere huko Embakasi, siko sure ni wapi. Anaona jamaa ndio huyu, risasi chini. Sasa ikafika ile point ya now this is too much. Huyu jamaa hatuwezi endelea kuishi hivi, huyu lazima akwende, liwe liwalo. Tumefika mwisho na yeye. Huyu sasa ni jambazi sugu, hardened criminal, he has to go. Wakurugenzi, at that particular time Daniel Cheruiyot ashaamua kama mbaya mbaya, nishachoma, nishachoma, hakuna design nyingine, si ni kukufa tu.
Akatuma ripoti yake pia yeye kwa karao, akaambia hao majamaa wadau, najua mnanisaka sana na najua mnataka kunifanya mbaya, lakini nawaambia msipowacha hii kunifuatafuata, mnanifuatafuata nyinyi, yeah, mtafurahia. Ndakuwa naangusha karao kila siku mpaka ile siku mtaacha kunifuata. Hey, ikakuwa ni noma, ni noma deadly. Makarao wakajiita meeting, wakasema hapa lazima tu change tactics, lazima tutafute wakora tucheze nao watusaidie kushika huu mkora. Wanasemaga set a thief to catch a thief. Luckily for them wakapata mtu mmoja. Na unajua inakuwaga kitu rahisi sana kwa maaskari kufanya mambo, eh? Inakuwaga rahisi sana. Wacha niwaambie vile askari wana operating. For example, Dolnati hapa ni mwizi, jambazi sugu. Huyu ametuterrorize mbaya sana. Na tunataka kumleta chini. Na anasumbua, but tunashindwa kumfikia. Na tunajua vizuri Spikes ni jambazi yako hapa, ni jambazi tunaweza deal na yeye. Tunaendaga tu tunashika Spikes, tunamwambia Spikes fanya hivi. Tunajua umepiga mama wa M-Pesa juzi, tunajua umeibia mama wa mboga mayai na malenge. Hiyo yote tunajua. But tuko willing kuachilia hiyo kesi ukitusaidia kupata Nati. Sababu wewe na Nati najuaga mnaongea. In fact hata sitaki vitu nyingi, nataka tu uniambie Nati akiwa place fulani, unipigie tu ripoti. Bas, niambie tu Nati ameingia hapa Sabina Joy, I think anataka kujisaidia. Bas, iwachie hapo. You leave it there. Wacha sisi tucheze kisisi. Ka ujisikii pia ni sawa, tutaorganize vile utaingia jela ama ukule risasi. I like it's simple as that. Hakunaga mambo ya kubembeleza watu Nairobi. We enda ufikirie unataka cooperate na sisi ama unataka cooperate against us. We enda ufikirie. But jua faili yako yote tuko nayo, tunajua zile vitu zote umekuwa ukifanya nini nini. Jamaa akaenda home akajiita meeting akajiuliza, namficha kwa nini? Kwani yeye ndiye alinileta kwa hii dunia? Nitamseti. Wacha akwende. So Cheruiyot wanapanga gig bigi vizuri. Wameamua wanaenda kuchachisha mahali, waende wapige kitu safi, wapate mali yao na wao wazidi wakwende. Wakaenda wakafanya mambo yao fiti, kila kitu ikakuwa sawa. Bahati mbaya ama mzuri, akaambia huyu mjamaa ambaye ameshikwa sasa ni anasaidia polisi, akamwambia ni aje, leo tunataka tuchapilie place fulani, then tukimaliza tuingie tu maskan tutulie. Oh, okay. So ukishachapilia unaenda home. Naenda home, hata tuko na nani? Tunaenda tu shughuli zetu. Okay, sawa. Immediately jamaa akaenda akaambia makarao, as I am talking to you guys, Cheruiyot anachachisha sahi bank fulani wakiwa na mtu fulani. Mkakimbia saa hii mnaweza wapata either wakitoka ama muwapate in the process. Kazi kwenu. Of course makarao chap chap, changamka nje very fast. Ikafika mahali mazee Cheruiyot na mtu wake wakaagana, imekuwa kazi safi sana leo tumevuna deadly. We ingia lala, hata mi wacha niende nilale. Kesho we meet tujue tunaendeleza maisha namna gani. Karao wakajisplit hiyo design. Pale Woodley wakaenda, jamaa akaingia nyumbani vizuri, makarao wakafika, wakajipanga poa, wakaenda wakafungua mlango ya nje vizuri, wakaingia ndani ya compound, wakaambia jamaa, gadhe, tuko ndani, if you know what's good for you, we toka tu, leta bunduki zako zote nini, lala hapa chini kwa ground, tufanye kazi inaisha, hakuna haja mtu aumie. Jamaa ako ndani akajiambia uongo mbaya, hakuna vile mimi naenda jela. Mimi hivi hivi vile niko mimi, niende jela mimi? Haiwezi. Wacha katambe. Akashika AK yake, akakok na akaenda kutoka kufanya nini? Kuchachisha. Akapata makarao wamejipanga pale proper. Pa! Kakula yake safi sana chini. Wakaenda wakarecover mabunduki pale, wakarecover mapesa kidogo walikuwa wameibaiba nini nini, vitu za wizi kadhaa, na mambo ya huyo ikafungwa. Wamefuata mzee mzima Daniel Cheruiyot mpaka kwa nyumba vizuri, watu wamejiami proper, wako pale nje ya gate. Ikakuwa sasa ni huyu jamaa abembelezwe, atoke, tumshike vizuri, tumweke ndani, lakini akiamua kuleta kinyoriro tunamalizana na yeye hapa kwa hapa. So mjamaa akaingia kwa speaker pale tu, oya gadhe, tumekusurround, fanya hivi, hakuna haja ulete shida shida wewe toka tu nje ya mlango vizuri, weka bunduki chini, lala, piga magoti hapo, sisi tukuje tuchukue bunduki tukuweke pingu tukupeleke ndani. Hakuna haja hii kitu iishe vibaya.
Cheruiyot anapiga nduru akiwa huko ndani, anasema ni aje, nataka kutoka, lakini bwana mimi siwaamini, kama mnaweza nifanya mbaya. Wakamwambia sisi we toka, piga magoti hapo, weka bunduki chini, sisi tufanye mambo yetu, hakuna mtu atakudhuru hata kidogo. Akaambia majamaa, okay, haina mambo, mimi natoka na niweke kila kitu chini, lakini pia nyinyi wekeni mambo yenu chini, ndio nipate confidence ya kutoka kwa hii nyumba. Daniel Cheruiyot anatoka pale, kwa mkono amebeba bunduki aina ya Uzi, ameshafungua mlango vizuri, anaenda kutoka. Akapiga hivi macho scan haraka haraka, akaona kuna karao ako kidogo tu karibu na yeye, akainua Uzi mara moja, akapiga tu pa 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 pa, karao akahata. It did not take seconds. Marksman sia akapiga risasi kichwa quick pa, Cheruiyot kwa ground, Uzi kando kwa mkono yake, anapumua ile ya mwisho. Risasi imemtandika kichwa moja safi, yani hiyo ai imemalizana na yeye hapo kabisa. Askari wakauliza mkubwa, huyu jamaa bado anapumua, itakuwaje? Wakawambia haina mambo, nyifanyeni mambo yenu huko, endeleeni kuprocess hao, akichoka kupumua atanyamaza. Before long Cheruiyot akachoka kupumua and he breathed his last. Wadau, tarehe siko sure ni gani. Kuna hoteli pale Nakuru inaitwa Stags Hotel. Pale ndani kuna jamaa anaitwa Josiah Mwangi Kariuki. Wanamuitaga nani? JM. JM Kariuki. Anafanya hii kitu. Sijui kama mlichezanga hii kitu. Darts. Anagusa darts akikata mvinyo yake pole pole na rafiki yake deadly sana pale anaitwa Mark Mwithaga. So ni maarif deadly. JM akamwacha nikuje backyard yako pia. Bana tubonge 1 2 1 2 2 tukijivinjari tukijienjoy. So wako pale mazee, stare yao inashika fiti, wanagusa tu darts pale pole pole. Then all of a sudden kwa entrance huko mazee, boo, mazee mlango inafunguliwa, mandume wanaingia wamebonda sura mbaya mazee, hawacheki na msee, wanakaa wanatembea wanatembea straight mpaka mahali JM yuko. Majamaa kufika, JM ana realize huyu ni Mboro. Mboro Geshua amebonda sura mbaya, anaangalia JM kwa macho, anamwambia Buda, nimesikia zile vurugu una cause mazee, hiyo nonsense ndio unataka kuleta Nakuru. Wacha nikwambie bro, tutadeal na wewe proper. Ile mambo tumekupangia Buda, by the time tunamalizana na wewe utafurahia. Sharp, wakatani yeye na cronies wake pap pap, na wakaishia. Ungetel kwa JM hizo words hazikuwa jokes, ziliingia kwa roho. Na akaambia best yake hapa Mwithaga, akamwambia bro, hii si mara ya kwanza John wasikia hizi story. Barely 2 days ago GG Kariuki aliambia JM, maze JM, ai hapana, jeshi tigenu, watu hawajafurahi. Kuna vitu unasema pale kwa street bana zinachoma. Zinachoma deadly. Wase wanasema ni kama unataka kugeuzia gava ya nani maze. Hapana jo, cheki, fanya hivi. Mzae hajafurahi. We tafuta vile utaenda mkae chini na mzae usafishe rada, umwambie ni aje bro, nikishika microphone saa ingine nasikiaga kuna kitu yo unichocha, lakini nimesikia, I will not do it again. Please, ukipata time ongea na mzae. So hawa wase wako Nakuru, JM na beshte yake Muthaga anampigia historia, ambaye mazee, unaosikia huyu ni meya wa Nakuru ananitishia. Gigi Kariuki alinikola akaniambia ni aje wase wanapigana, wanapiga ma meeting State House. Mimi ndio agenda. Wanasema mazee hizi ma speech zangu haziwajengi. So now JM anaona for real for real Gigi Kariuki ako na point. Hawa wase watanimaliza. So kama Gigi amesema nitafute tu design niongee na mzae, wacha nitafute design niongee na mzae. So JM ana call mtu mwenye ako sure atamconnect na mzae fiti. Who does he call? Jamaa anaitwa Njenga Karume. Ana call Njenga Karume, anamwambia ni aje bro? Mazee nasikia jo kwa corridors jo mnasema nachoma. Itakuwaje jo, mimi nataka tu kusafisha rada na mzae, sitaki aone ni kama ati mimi nataka kugeuza serikali yake. Azizi, mimi nilikuwa tu na opinions na nikazi air. Sikujua Itakwaza watu, unaona. So unaweza niorganizia mazee ka date na mzae, tukae chini tubonge hii story. Hakuna haja tuende hii route mnataka tuende. Hii ni kitu tunaongea tu chini kiboys kizae, tunafunga hii story vile inafaa. Njenga Karume akamshow, yeah, good boy, hiyo ni sawa, hiyo itaweza. So do hivi, nipatie time. Si unajua mazee schedule ya mzae inakuwaga tight, eh? Nipatie tu time kiasi tu nifanye 1 2 1 2 ni organize, then tukipata tu mpenyo namna this na kuvutia unakam. Sawa sawa. Sawa sawa. Before mazee Njenga Karume apige hii hookup, JM anasikia mguu, ai hapana, hii mguu inaleta ngori mazee, uchungu kila usiku ni noma. So akaenda hospitali. Kumbuka hii mguu imeumia kwa nini? Beatings alikula na wazungu huko wakipigania Maumau. So akaenda hospitali. Mazee doki anamwambia jo, ya, ukiwa na injuries saa zingine uaga ukiwa kwa baridi lazima ka uchungu kakam. So kile nataka udu, enda mazee utafute warmer areas, ubangaize for some time. Bangaiza tu for some, si ati uishi huko milele, bangaiza tu kiasi kiasi, mguu irudi fiti, then unaweza come back. Hiyo ni kitu unaweza do. Jema sawa, hiyo ni kitu tunafanya, haina mambo. Wacha kile nitadu, nitaishia wapi? Naishia La Costa, ndaenda Coast, nitulie huko huko, weather iko sawa, ni kuwarm, najua hii mambo itakuwa sawa. Bas, so JM anatoka hapo teke teke, anaona iko store, acha niingie. Anaingia pale kwa booking office, anakata tikiti yake mazee ya kuingia La Costa, anaambiwa basi yako inatoka tarehe 1 mwezi wa 3 1975. So JM anarudi mtaa. Akiwa mtaa, ring ring, phone inalia. Anachukua, anaambiwa jo, buda, hii conversation haikuhappen. This is between me and you. Kuna malapu umepiga leo na kuna wasee wa special branch wamekuwa wakikufuata na walikuona ukikata tikiti ya kwenda wapi? Costo pale OTC. Me I'm not sure, lakini wasee wakae ni kama ni wasee wako na nia fiti. So mimi nakushow wewe ufanye nini? Wewe ukae rada. Ningekuwa wewe ningeabort hiyo mission. Chap na jamaa na hang up. So JM anakaa hivi anaona maze, so wako serious. Wasee wanataka kunituma by the way. So ana postpone kila kitu, ana abort hiyo mission na anatulia. The following day, March tarehe 1, 1975, anafaa safiri kwenda wapi? Costo. Basi yake ilikuwa inafaa itoke, sijui kama ilikuwa saa 5 ama saa 7, siko sure. Moments before hiyo basi itoke, boom, inalipuliwa pale OTC mazee. Bomb blast ngori, 27 people die on the spot. So JM now ako 100% sure I'm a dead man walking. Aso amelipua basi mzima ndio aniwai. Hapa ni ngori. Haya, kidogo kidogo mazee anapata simu. Anapata simu kutoka kwa the then GSU commandant, jamaa anaitwa Ben Gethi. Ben Gethi anamwambia ni aje bro, come tugongane mazee, mambo si fiti. So JM anatokelezea, wanaenda wana meet. Ben Gethi anamwambia buda, wasee wa special branch wanataka kukuinterrogate mazee. Mi sijui ni ngori gani hizo mko nazo, lakini wameniambia bana una need kutokelezea pale. JM akaruka akadai zi, so anataka kunimaliza bana. Wase uliona jana basi imelipuliwa, ni mimi walikuwa wanataka maze. Alafu unaniambia niende nikawa meet. Haiwezi. Number 2, a few weeks ago DC wa Nyandarua alininyang'anya pistol yangu. Akasema hiyo ni directive from the government, leta pistol weka hapa. So JM Kariuki ako na concerns. Huwezi niambia niende nione watu wa special branch maze bila kitu na mlininyang'anya bunduki huko. Ben Gethi anamwambia cheki, mimi ni boy wako, si unajua siwezi kubali kukupea, siwezi kubali kukupeana. So hivi ndio tutafanya. Hey. First of all ni makosa, sifai kuwa nafanya hivi juu hii kwanza ikijulikana mimi kuisha kazi yangu finish done, ni hivyo gone. Lakini jueni arifu wangu, nitakupatia one of my pistols. Hii ni ya GSU, nitakupatia ukae nayo ufeel safe. Si wewe unasema tu na need kufeel safe, shika pistol yangu moja na mimi mwenyewe I will accompany you to that interrogation. So wewe wakikuinterrogate hapo, mimi nitakuwa in the vicinity. So kama kuna any avenue ya foul play, hakuna mahali itaenda sababu niko hapo. So JM anapiga hesabu anaona okay, kama Gethi amenikubali kunipatia pistol yake na atakuwa hapo na mimi, sawa, wacha niende tuingie pale tuone special branch wanasema nini. So Gethi anamweka mazee kwa ndai teke teke mpaka wapi? Nyati House. Mazee wanaingia kwa room wanapata mazee mandume wamebonda sura mbaya. So JM akaingia hapo kindume amejijaza, anajua ai pia mimi si mnyonge. Kavuta kiti yake pale akakaa chini.
Anangojea maswali. Ben Gethi ameingia, ako kwa entrance, akachukua kiti akaiweka hapo kwa mlango na akafunga mlango nyuma yake. Ako ndani ya building, ako ndani ya room, amekaa pale. So JM kama alikuwa na tashwishi, beshte yake Ben Gethi, the then GSU commandant, ako pale. So Ben hapa, JM hapa ana feel okay, tunaweza gonga hii kitu, kwani iko nini? So interrogation inaanza. Interrogation, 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 interrogation. Hii kitu inakam inakuwa heated juu JM hizi vitu zote amekuwa akisema hasemi out of malice, ni ukweli. Wasee wanajitajirisha na hii country maze. Okay, wengine wanajita ati ni freedom fighters walipigania, but tuambiane ukweli, tuambiane ukweli. Hakuna kitu mzae alifanya. Okay, aliyeko ndani kidogo juu ya nini na nini, but sisi kuna watu walipigania hii kitu na mpaka leo wanakula ngori huko kwa bush, afu mnakuja kugawana, mkwende huko pia nyinyi. So hiyo argument ikakuwa ni noma, ika escalate. Hawa wasee wameandikwa kazi na mzae, so wakatake offense. Huwezi kuja hapa kutuambia vitu kama hizo. So one of the special branch guys, jamaa anaitwa Wanyoike Thuku, jamaa miraba minne, big man, aliamka mazee na hasira akauliza JM, mazee wewe unaongelea nani hivyo mazee? Stima! Alipiga JM kofi, meno zikatoka. JM akajiuliza, wait a minute, hii nugu inanipiga kama burukenge, kwani inafikiria mi ni nani? Akafanya nini? Akareach. So Ben Gethi ameketi kwa room pale kwa mlango, hapa kando Wanyoike ametandika JM kofi stima. JM amefanya nini? Ameenda kudraw weapon. Wewe ni Ben Gethi, what would you do? You know very well if JM Kariuki is able to draw his firearm and pump a bullet into Wanyoike, your job is at stake. Sababu si watauliza JM alipata wapi bunduki ya kupiga Wanyoike risasi? Nani anaingia kwa ngori? Ben Gethi. So Ben Gethi had no choice. Na nyi watu mnajua GSU mazee, 9 out of 10 of GSU officers perfect marksmen. Hiyo goes without saying. In a split second before JM maze adraw risasi, Ben Gethi alikuwa sha reach, akatoa, akacock, pap, na akapiga risasi JM kwa mkono quick fast. Why? He needed to disarm him. Tufanye nini? To disable him ndio asitoe hii bunduki. Akitoa bunduki apige Wanyoike, hiyo ni blunder kwa Ben Gethi juu yeye ndio alimpatia pistol. Nobody in the room knew JM was packing. So Ben Gethi akasukuma risasi bana, JM mazee mkono imeganda. So at this point ako in disbelief, anashindwa, bra, we in fact ndio ulikuwa unafaa uni protect bra, wewe ndio unanipiga risasi. So ikakuwa ni ngori, wadau, JM amekula risasi, tutafanya nini? So of course wa special branch wako hapo wanashindwa. First of all umse alikuja aje na bunduki, so lazima Ben Gethi asafishe. Ikakuwa sasa wadau, mi I don't know, tuko kwa ngori si wote. Tulipata clear instructions. JM akikuja hapa, he was not to be touched. Hakuwa anafaa kupigwa hata kofi. Wanyoike wewe unapiga mtu kofi mpaka anamwaga meno nje. Okay, sawa, sahii tumrelease aende nje, hana meno, ako na cast kwa mguu. Unafikiria huyu mtu atanyamaza? Huyu mtu mumesikiza speech zake huyu mjamaa huyu. Huyu mjamaa anachoma kwa microphone bana. Umsez toka hapa. Yeah, it is what it is, man. In fact, hakuna kupoteza wakati. Ben Gethi again pumps another bullet pop into JM. Mambo ya JM ikaishia hapo. But the world knows the kind of person JM Kariuki was. Nimeamka asubuhi nikielekea shughuli zangu za kazi, nishaji prepare pale, nishafanya mambo sawasawa, nini nini. Nasikia watu wananung'unika hapa chini. Mi niko mahali first floor. Hapa chini nasikia kuna mnung'uniko. Nashindwa ni nini? Nikachungulia kwa dirisha nikaona ni kama kuna kaumati kako hapo, watu wamesononeka mbaya sana. Nikasema okay, wacha nishuke nikielekea job nijue ni nini inaweza kuwa ikifanyika pale. So mimi huyo nimeshuka stairs, nimeenda nimepata majamaa wako hapo, wako nje ya nyumba fulani, wanakaa yani mambo haiko sawa. Nikauliza, kwani kuna ngori ama? Wakaniambia, hey, ingia tu kwa hii hao. Ingia tu hapa ndani, utajionea. So nikashindwa, okay, first of all, kwa nini watu wanaingia kwa nyumba ya mtu? So nikasema okay, wacha tu niingie nione ni nini mbaya. So nimeingia sitting room, nimefungua ile mlango, nimechungulia.
Yeah. Wadau, kuleni pause. Nataka turudi nyuma 3 weeks earlier. So 3 weeks before this morning, nimetoka kazi mapema kidogo. Hii siku nimesema gari I think iko shughuli zake, so nimesema wacha nikuje tu na matatu vizuri, pige mguu nikielekea wapi? Nyumbani. Hata sijatembea step mbili nikasikia sasa, nikanyenyekea nikatana, oh, mzuri sana, nikapata ni mrembo mrembo hivi. Simjui, lakini yeye vile ananiongelesha ni kama ananijua. So tunatembea hapo mazee, akanishow, in fact najua unijui, mi ni jirani yako, najua wewe unaishi hapo first floor, mi niko ground. Ya, na nimekujua tu tangu zile enzi mkifanya ile kipindi ya shule nini, I'm such a fan. Hata sahii najua unafanyaga hiyo kipindi ya Hapa Kule News, hata hiyo Real House Helps najua wewe ndio unaandika hata kama uonekanangi. I'm such a fan by the way. Yeah. So tukitembea hapo tukikula vumbi mazee, stories zika change from oh I'm such a fan nini nini, ikafika zile za na hii Thindigua yetu unaionangaje in terms of security. Nikamwambia Thindigua, okay, nimesikia incidences huko juu kidogo, kuna watu wanasumbua sumbua watu kwa manyumba, but sijai experience ati kitu ngori sana. Mbona umeuliza? Akaniambia wa sijui mbona, unajua zile vitu mbaya mbaya za kujia mtu kwa kichwa. Mu kuanga na hii kitu and I usually get it so many times. Naonaga tu nikaa siku moja nikitoka job hivi nikitembea kwa hii street, msee atakaa mtu anidunge kisu na aniibie aende. Nikamuuliza mbona unafikiria hivyo? Hapana, kwani unatokanga job late sana? Hapana, saa kama hizi tu. Ah, bas. You have nothing to worry about. Sasa hii Thindigua hii watu walalagi mpaka kitu saa 4, yeah, saa 4, saa, yeah, there about. So uko safe wewe. Sidhani mtu anaweza come tu akudunge kisu for no reason. Akaniambia, maybe it's just me. Unajua saa zingine thoughts za binadamu nini nini. It's funny. Na tukatembea vizuri, tukaenda tukafika maskani yetu, tukaingia kwa gate, yeye akakula left, akaingia right, akaingia kwake, mimi nikaenda straight, nikapanda stairs, nikaenda kwangu first floor. That was 3 weeks before ile morning sasa. 5:15 asubuhi, soja wetu ako kwa gate. Kidogo kidogo anasikia bum, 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 bum. Anashindwa nani huyo anagonga gate saa 11 asubuhi na fujo hivyo. Anaenda anachungulia pale kwa kale kakitu ka gate, anaona ni a familiar face. Ah, okay, huyu jamaa anamjua. Akafungua mlango. Ile anafungua gate hivi, ikapigwa kwanza teke pa. Soja akashindwa, yeah, si nimefungua rada. Jamaa akaingia, wap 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 wap, amepiga full military gear. Ni soja. Akaingia mazee, akaenda akaingiza mkono pale kwa keja, akafungua first floor pale kwa ile nyumba ya ule madam, mnamkumbuka? Ameenda ameingia. Kidogo kidogo soja anasikia commotion. Huu, ni nduru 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 nduru. Soja ametoka kwa gate, anaenda pale mazee kujaribu kuingia. Kidogo kidogo anakutana na ule soja na kisu. Sing! Akamwambia, buda, ukijaribu kuingia hapa wewe tunamalizana. Hii, soja akaona hapa kamechacha. Akatoka, akarudi pale kwa post, akapiga simu kuitisha backup. Hey, kuna mtu bana ameingia hapa na ako na kisu na ni kama mambo yake haieleweki. Tafadhalini kujeni mnisaidie. Huyu military guy alikuwa ni boyfriend wa huyu mrembo ambaye alikuwa anaishi hapa. So imefika wakati kwa relationship mambo haiendi fiti, na huyu mrembo ameona hii ni time tunapotezeana sasa. Unajua ile unajiita meeting, unajiambia this is not for us, hii relationship haiwezi, imekataa. So akaenda akaambia mjamaa, ni aje mazee, mimi nimepiga hesabu nikaona hakuna mahali tunapelekana, so mi nimeamua, najua tuko na mtoto na nini, but it's not working. Weenda njia zako, wacha mi niende njia zangu, mtoto tutalea. Hey, jamaa anapiga hesabu, okay, umeamua unanitoka, ni sawa, haina mambo. So once in a while anashinda akisumbua sumbua, oh masimu, oh matext nini, oh wacha una overthink, oh tufikirie hii kitu tena. But mrembo ashafika ile point of no return, hakuna kurudi, hii story tumefunga. Siku moja jamaa akaanza kumtrail trail, anamtrail trail, anamfuata akitoka kwa nyumba, anamfuata nini, anaenda malap na yeye, but ako nyuma tu, jamaa wa military anamwangalia tu vile anafanya. Siku moja akakaa akapata Mrembo kumbe ametoka nyumbani, ameenda ameshikana na mshikaji fulani hapo. Unajua vile mko na urafiki tu na mtu, after all you are single now, hauna mtu. So hiyo haimaanishi sasa usiinteract na watu wengine. Interact na watu wengine mtu yangu, si umerudi soko, ushaoga, usharudi soko. So wakiwa pale mazee, ma sweet nothing, wanagonganisha maglasi za juice pale nini, oh, cheers. Jamaa wa military akatokea. Akamwambia okay, so ulikuwa unanitoka ndio ukuje uanze kusumbuana sumbuana na mandume hapa nje. Hey, mdema anashindwa, chief. Mazee si tumejiita meetings ngapi? Hii relationship yetu ni toxic, hai work for any one of us. Mimi ni mtoxic kwako, we ni mtoxic kwangu, mtoi wetu anasuffer, like hakuna mali tunapelekana mtu wangu. So situachane tu nayo tafadhali. Ni nini unashinda ukinifuatafuata unasumbua? Tuachane tu nayo. Mjamaa akamwambia hapo hapo mbele ya huyu mtu, kama sikupati mtu wangu, hakuna mtu anakupata. Na akatana na akaishia. Rudi hii asubuhi hapa mahali ngori imechacha. Soja amepiga simu huko akasema ni aje ni kungori kumekujwa. Tafadhali tumeni reinforcement. Akapiga mpaka ile firimbi. Purr. So kidogo kidogo ule military ashamaliza, ako kwa keja ametoka sasa. Ametoka huo soja anajaribu kukaa kumuuliza mazega the nini nini rada. Kidogo kidogo ana discover huyu jamaa military ambeba kisu fulani, akampoint nayo kwanza, ukijaribu kunikaribia wewe namalizana na wewe. Soja akaangalia hiyo kisu akasema wait a minute, hiyo kisu mbona ni nyekundu? Akanyenyekea. In fact akarudi kwa nyumba yake very fast. Jamaa wa military akatoka, akafungua gate na akaibang, pa! Akaishia. Soja wetu akatoka kwa kakeja kake very fast, akaenda akaingia kwa hiyo hao haraka faster. Sitting room hakuna mtu, anapiga ile kona ya corridor. Oh my God. Anapata jirani yangu amestabiwa several times na the final blow ilikuwa ni slit kwa throat. Shang! So ako pale ame bleed out, amekufa. Ilikuwa horror. So by the time mimi naamka kutoka mazee, watu walikuwa washagather hapo nje, wameona kile imehappen huko, cops wamepigiwa, wako njiani wanafanya nini? Wanakuja. Toka Thindigua kwetu, wachana na hii apartment, tufuate huyu mjamaa wa military. Alijipeleka straight mpaka Kiambu Police Station. Akafika Kiambu Police Station, first of all akamalizana na makarao hapo kwa OB. Hakuna kupoteza wakati, ni vita. Pa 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 pa. Tokeni. We, cell, nani ako na funguo ya cell? Makarao wako hapo sasa, wamefika ile point ya kucock bunduki sasa. Huyu ni nani anakuja kutuchapia kwetu? Hii ni ng'ombe na huyu tutamalizana naye huyu. Akasema pale Thindigua nimefanya mambo, kuna mama ako hapo ameenda, hiyo ni yote ni fault yangu na nimejileta. Munifanyie ile kitu mnanifanyia, kama ni kunisukuma kamiti, munisukume nianze maisha. Yeah. So kuna gentleman fulani hapa alikuwa na mubeibe, na huyu mubeibe wake ilikuwa ni desturi, after some time wanakimbia pale kwenye woods kwa minajili ya kutulia, angalau bana wapate kurelax. Lakini hii safari ya woods haikuwa ina happen. Niko sure mnajiuliza kwa nini? Kwa nini safari hiyo haikuwa inafanyika? So kila wakati wakitoka nyumbani wakielekea huko kwa their cabin in the woods, walikuwa wanapitia kwa mama ya kijana. Huyu mama anawaandalia chakula, wanakula sawasawa, nini nini, lakini kulikuwa na tashwishi kila wakati. Huyu mama ni kama alikuwa hampendi sana huyu binti. Kila time wakikuja kutembea, mama anaanza kumletea mashida, oh nini, anamuongelesha vibaya, anamuongelesha na ukali. Unajua saa zingine wanasema mother in laws wanaweza kuwa a bit overbearing. So ilikuwa wanaenda pale, inakuwa mood ndio hiyo, wanakula chakula, lakini wakitoka hapo waelekee sasa kwenye woods kule, kwenye cabin in the woods, all of a sudden msichana anaanza kusikia ai, hapana, tumbo, tumbo inaleta noma, anatapika kote nini nini, like anakuwa seriously sick. Wakanotice kitu, ai, ina happen mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hapana, no, kuna shida hapa.
So on the fifth trip, huyu msichana akasema lazima nijue ni nini huyu mama huwa ananifanyia. Kwa nini kila wakati tukipiga hii safari ya kwenda huko kwa hii cabin, tukipitia kwake ananiongelesha vibaya, alafu akinipatia chakula inaniharibikia. Lazima kuna kitu sinister ambayo inaendelea hapa. So on this fifth time wametoka vizuri nyumbani, wameelekea pale safari yao ya kwenda woods. Lakini kabla wafike woods, kama ilivyo desturi, wakaingia wapi? Nyumbani kwa mother in law. Of course mother in law attitude ni ile ni mbaya. Chakula ikaandaliwa hapo teketeke, wakasaviwa vizuri, wakiwa pale kwa meza katika pilka pilka za maombi, msichana akapiga ile kitu, piga switch moja matata sana hapo. So yeye akachukua chakula ya the husband akapatia husband chakula yake, lakini yote ameifanya kisirisiri, hakuna mtu ameona. Wakakula vizuri sana, wakamaliza nini nini, ikafika ni huo wakati sasa wa kutoka waende kwa ile cabin. Huyu msichana hajawahi fika kwa hii cabin. Kila time wakipiga hii safari wanapitia kwa mother in law, vitu zinaharibika. So this time wakitoka hivi, the husband, the boyfriend sorry, akaanza tumbo. Oh, anatapika, ako vibaya, ameanza kusweat kila mahali, yani signs zote za poisoning. Ndio sasa wakitoka hapo, of course akaingia hospitali, akaenda akapimwa pimwa nini nini, wakagundua ile chakula ambaye jamaa alikuwa amekula ilikuwa na substances ambazo ni poisonous to the body. Ndio sasa msichana akakam clean, akaambia boyfriend, unajua nini? The reason why imekuharibikia wewe ni sababu nilifanya nini? Exchange. Nilikupatia ile chakula ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nikule, nione tu wewe itakureactia namna gani. Of course the guy akajam sana, kasirika, yani unataka kuniambia mama yetu ni kama uaga anajaribu kukumaliza, wacha nitoke niende, atanitambua. So jamaa akatoka akaenda back to his mother. Sasa hapa ndo mambo inaenda segemnege. Vile ameingia kwa mama pale, wameanza kukorofishana, wamekorofishana, wamekorofishana. Kidogo kidogo mjamaa anatoa sijui ni kisu. Kumbe mama ako na bunduki, anampiga risasi nyingi sana kwa kifua, pa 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 pa. By the time kuna tulia, mtoto ako pale, mama yake ako na bunduki, mtoto amezima hapo kama ameshika kisu kwa mkono. Of course askari wanakuja, huyu daughter anasikia boyfriend amepigwa risasi na mama. Of course pia ameingia kule kujua ni nini imefikaje mpaka mama anaua mtoto wake. Wanafika pale wanapiga uchunguzi, mama anakam true, anawaambia huyu mjamaa ni mtoto wangu ndio sikatai, lakini si mtu mzuri. Kila time huaga anaenda anakatia wasichana kule nje, anawaleta anawapeleka kwa cabin fulani ziko kule. Hakuna msichana hata mmoja amepelekwa kwa hizo cabin ametoka akiwa hai. Pigeni research yenu. Askari wakaenda wakaanza kupiga upekuzi, wakapata my God, huyu jamaa amekuwa na wasichana karibu wanne watano, wote wanapiga safari ya kwenda kwa woods, then all of a sudden wanakufa mysteriously. Ikakuja kutambulika ya kwamba huyu mjamaa alikuwa anachukua wasichana anawapeleka kule kwenye woods, anawaua pale, alafu anaenda ana claim life insurance. So kitu ya kwanza mkishaingia kwa mahusiano, mkishaingia kwa relationship na huyu jamaa, ni anachukua insurance na wewe quick fast, then anakupeleka huko kwa woods, mambo yako inaishia hapo. In fact wakauliza huyu msichana wa saa hii, wewe kuna insurance mumechukua nini? Akasema hey, ilikuwa among the first things tulifanya right after tumemake kitu yetu official. So turns out kumbe hii kukorofishana kila wakati msichana anakuja huku kwa mama anamkorofisha, kumwekea poison kwa chakula, ilikuwa ndio huyu msichana asijaribu kwenda huko kwa woods, sababu if had she made that journey to the cabin in the woods, that would have been the last time angeonekana. So basically huyu mama alikuwa na save life yake.
Marueshi enatala asioki naikara. Ntara nitoki osoti nkomomi. Aneliki lopapa lenye olama aitoki airorie. Amanyata natekele nkakitauto. Atoboloki misayia nkanya nkang'itie. Anakurra matanya layiok enkai empingo. Nayiyo nena nkoshoke itoi yeyio. Ishake benarunga lorpusi lormora. Naa nteke